Kuna issue ya Boka.
Yeah, Chadrack.
Chadrack Boka, nimeona pia Israel Mwenda.
Na Makachero ambao ninao kutoka Singida wamenithibitishia kwamba Israel pamoja na Kevin Nashon Yes, wanaelekea Young Africans kwa mkopo wa miezi 6, huku Najim Musa anaelekea Namungo kwa mkopo wa miezi 6.
tayari wapo mjini. Najim Musa
Singida wameamua kuoffload wale wachezaji. Unajua
Bwana, kama Najim Musa, yani kijana anahitaji sehemu ya kucheza kwa alichokifanya msimu uliopita. Najim Musa tunapaswa kuendelea kumuona.
Yeah, kwa bahati mbaya sana timu walioenda kwenye eneo la katikati, raia wa Tanzania anayecheza ni mmoja tu, Khalid Gego. Napenda kumuita Pogba.
Pogba.
Pale juu kuna muda wanabadilishana, Kamano Kamara sometimes anatoka yeye, kwa hiyo kuja kumuona Najim Musa kwenye kikosi hapa katikati na kuna Marouf Tchakei, kuja kumuona Najim kwenye kikosi ilikuwa ni kama ndoto. Una expect labda game ambayo Singida anaenda hana pressure ndio anaingia. Kwa bahati mbaya mwalimu mpya, kuna kikosi ambacho alitaka kuanza nacho ili apate timu kwanza. Patrick alivyoingia kuna watu ambao liko kikaa hivi unaona Singida hawa ndio watakaocheza mara kwa mara. Kwa hiyo kuja kufanya ile rotation ilikuwa ni nadra sana mpaka pale ambapo angepata timu. Ameondoka, amekuja sasa hivi timu iko chini ya Ramadhan Swanzurimo. Obviously naye huoni kama anaweza kama include Najim kwa haraka kwa sababu naye pia anataka kuset ka kitu fulani, at least timu ikae kwanza. Kwa hiyo kwa bwana mdogo Najim kwangu alikuwa ni bonge moja la player msimu uliopita. I think ulikuwa nikiniambia ni warete wachezaji wa Kitanzania ambao wana performance nzuri sana, nilikuwa naweza nikaenda na Najim pamoja na Omari Omari.